Iko shida.
Viongozi wa Azimio wakiongozwa na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka wametangaza kuwa Jumatano juma lijalo Wakenya wataandamana tena, japo kwa siku moja na wala sio siku tatu mfululizo kama ilivyokuwa wiki hii.
It will be one day on Wednesday from 6 o'clock to 6 o'clock.
Peaceful and armed demonstrations. We call on our people to remain vigilant on that call. However much you feel provoked, don't harm any policeman. Leave it to them to harm you. The world is watching.
Wakizungumza katika makao makuu ya SKM, viongozi hao wameishtumu serikali kwa kuendelea kutumia polisi visivyo na kuwadhulumu waandamanaji. Wameonya kuwa hawatavumilia hali hiyo kuendelea.
All these actions by police undermine the rule of law and the constitution. These actions point to the emergencies of a police state in Kenya. However, these actions that have left scores of Kenyans dead have earned police praise from William Ruto. We wish to make it clear that our people will not surrender or be cowed.
Wamekashifu vikali mauaji na unyanyasaji unaoendelezwa dhidi ya Wakenya wanaokisiwa kuwa wafuasi wa Azimio, hasa maeneo ya Nyanza na mitaa ya mabanda jijini Nairobi.
All the elements of the making of a genocide are present in the developments in Luoland. Victims are being dehumanized. There is organization. The attacks taking place are clearly planned. The people undertaking the destruction of the rules are clearly trained, whether they are police officers or goons. They are under a command structure and they are well resourced with arms they need.
Wanaazimio wanasisitiza hawatashiriki mazungumzo na serikali kwa njia yoyote hadi itakapowasikiliza Wakenya.
We will pursue no engagements with Kenya Kwanza whatsoever until these hostilities and their perpetrators are apprehended.
What sense does it make to meet with people who are already committing acts of genocide?
Sasa wanaitaka serikali iwaachilie wote waliokamatwa kuhusiana na maandamano, ikiwemo Maina Njenga ambaye wakili wake anasema hawajui aliko.
The orders of habeas corpus, the judge ordered that Maina Njenga be produced dead or alive.
Licha ya shutuma dhidi ya serikali kuhusu dhulma zinazotendewa waandamanaji kote nchini, wanaazimio wanashikilia hawatavunjwa moyo, wakitangaza siku ya Jumatano kama ya maandamano mara tena. Philip Murutu, runinga K24, Nairobi.